Da Mariamu, leo tunakula nini?
Abe.
Alafu saa 6 na dakika 46.
Niwaulize nyewe wadogo zangu waliokaa mnachezea tu simu hapo. Tunapika nini eti?
We dada wewe.
Ehe.
Simu nachezea mimi. Huyu anachezea simu.
Mmekaa mimi nikajua simu mnasukana ndio niulize nyewe wadogo zangu. Mimi si mkubwa wenu. Kwa hiyo mnaniuliza mimi masuala ya kupika baada ya nyewe mpike kweli?
Ai, mimi hata sipiki.
Da mama apike.
Yaani mimi dada yenu niwapikie. Na nyewe wadogo zangu mpo kweli hata mnionee huruma. Niende chuo nirudi. Nyewe mpo tu mnazurura kweli.
Hivi unajua tumetoka wapi?
Mmetoka wapi?
Tumechoka hapa. Da mama wewe pika tu.
Sasa mmechoka mlikuwa mnafanya kitu cha maana. Mimi mwenzenu nasoma, baba ananitegemea. Alafu bado mnataka tena nikitoka chuo nije niwapikie. Mmekaa tu mnachezea simu, hamna hata habari.
Kwa hiyo ndo nategemea, sisi hatutegemewi.
Sijasema kwamba hamtegemewi. Shida ni kwamba mimi nasoma na mnajua kabisa kusoma kuliko kazi, na ndio maana nyie mkafeli. Mngekuwa ni rahisi mngefaulu.
Dharau tena unaleta kwa sababu upo chuo.
Sio dharau. Inabidi majukumu tupunguziane.
Mimi sipiki.
Sisi tunaelewana.
Na mimi ndo sipiki.
Basi sawa, tutakula jeuri yetu leo. Tuendelee kuchati tu hapa.
Baba akirudi anakula nini?
Baba akija tutajua cha kufanya, ila nyie nyingine si mmegoma kupika.
Sasa wewe naye dada, sisi wadogo zako, si upike tu jamani.
Akija baba tutajua cha kufanya. Jamani, wewe ndo mdogo inabidi upike, mimi dadako nile chakula chako. Tena mimi nikupikie wewe kweli?
Jamani. Mimi bado mdogo dada, wewe mkubwa inabidi tupikie.
Una udogo gani hapo? Una udogo gani unachezea na simu? Mdogo anachezeaga simu.
Wanangu, audi hapa. Asante wanangu.
Shikamoo.
Marahaba wanangu.
Za huko utokako.
Shikamoo baba.
Marahaba. Hamjambo wanangu.
Hatujambo.
Hatujambo.
Nilivyotoka sijawaona. Mlikuwa wapi?
Sisi hapa tulienda kwenye sherehe ndo tumerudi.
Naona hata mavazi. Haya. Wanangu, sababu nilivyotoka hamkuwepo, mimi nilitoka hospitali. Kama mlivyosikia jana, mimi sijalala siku kucha na kohoa. Sasa hii hali nikaona nisikae kila nikaifumbia macho, bora niende hospitali. Sasa na haya ndo majibu ya daktari na kuna hospitali. Hebu mwanangu, hospitali haya mwanangu, hebu wasomee wadogo zako.
Nione.
Hey.
Hebu shikeni na nyinyi msome kabla sijaongea.
Mimi sijasoma, labda saba kaenda chuo.
Labda shika. Yaani wewe hata elimu yako form 4 hata kusoma hujui.
Kama tulikuwa tunaenda kuchora piko na kurudi.
Mwanangu naumwa.
Kwa majibu ninayoyaona hapa ya daktari, hali ni tete kwa kweli.
Anaumwa nini?
Baba inaonekana kwamba anasumbuliwa na moyo pamoja na kifua kikuu.
Kifua kikuu tena?
Ndio wanangu, naumwa na haya ni majibu ya daktari. Hongera sana wanangu. Kama nilivyosema, mimi hali yangu sio nzuri. Na ukiangalia mama yenu ndio hivyo tena, ashatutoka.
Baba ushaanza.
Nibaki peke yangu. Na namjua kabisa mashangazi zenu toka nimeumwa mpaka leo hakuna hata mtu alikuja kuniona. Kwa hiyo wanangu, familia yangu ni nyinyi.
Baba pole.
Pole.
Baba pole. Baba, kalete maji sasa, sijui unasubiri nini.
Da Amerika.
Baba, baba bona pole. Baba. Pole baba.
Sasa wanangu, kama mnavyoona hali yangu sio nzuri kiafya. Na sidhani hii taarifa kama shangazi zenu hawajui, na hakuna hata mmoja ambaye alikuja kuniona hapa. Na sijui upande wa majomba zenu kule kama mshawa kwa taarifa kama naumwa. Taarifa wanayo kweli?
Mimi si hawana.
Sasa wanangu, kulingana na hali yangu naanza kuiona kabisa sio nzuri. Ya Mungu mengi, atuombei, lakini ya Mungu mengi. Ugonjwa wa moyo, kifua, shughuli zangu ninazofanya huenda zikapelekea hii haya maradhi. Sasa kama nitapata nafuu, nataka tuende kule bondeni, kuna shamba letu kule na kuna viwanja hivi viwili.
Oh, baba mbona ghafla hivi?
Sasa sina mtoto wa kiume na wewe ndo mkubwa ninayekutegemea. Kwa hiyo tuombeni Mungu, baadaye nikikaa sawa nitawapeleka kaone mashamba yetu na viwanja vingine ambavyo viko kule. Sawa nangu?
Sawa.
Sawa.
Alafu baba, mimi nina jambo langu na nahisi ni taarifa njema pia.
Jambo gani tena? Sawa.
Nikusikia mwanangu.
Baba, nimepata mchumba.
Mchumba. Upata mchumba? Taarifa sio mbaya sana lakini sasa mwanangu, wewe ndio mtoto pekee wa kutegemea hapa, ndio mkubwa ambaye unaweza kaongoza hii familia yangu mimi kama ikatokea nikawa sipo. Lakini yote ni Mungu anajua.
Kweli.
Sawa, ushakuwa mtu mzima sasa hivi, siwezi tena kubana sana. Tayari wewe sasa hivi una mtu mzima, una maamuzi yako. Ehe. Kwa hiyo nini kinafanyika sasa hapa mwanangu?
Kwa hapa inabidi tu siku ukinipa ruhusa nije nimlete nimtambulishe. Yeye yuko tayari kwa chochote kile. Anasubiri taarifa yako tu na ruhusa yako.
Basi sawa mwanangu. Mimi nake niko peke yangu hapa, msije kusema baba anatunyanyasa hatupi uhuru wetu. Kwa nikupe nafasi na wewe mwanangu. Huenda ukawa na kitu kizuri na kikawa na msaada katika familia yetu.
Kweli kabisa baba.
Basi sawa mwanangu, mimi niko ndani napumzika. Lakini mwanangu, fanyeni mpango basi mimi nipate, kwa sababu natakiwa nimeze dawa saa 8 hii.
Haya baba, asante.
Tumwambie dada apike kakataa.
Utapika wewe mwanangu, wewe ndio wa mwisho.
Bora hata umenisaidia maana huyu.
Ah, baba mimi nimechoka.
Unakula nini?
Nitampa pesa dada atawapa mkanunue chakula.
Anapika huyu hapa, mimi sipiki.
Mimi la kupika mwanangu mimi sina.
Ushaambiwa unapika wewe. Kwa hiyo utapika kulingana na mimi.
Basi tunapika wote. Basi na mimi sipiki.
Aisha mke wangu,
Rebeka mume wangu.
mimi nimekuita hapa kwa swala moja,
Swala lipi hilo?
swala la marehemu wifi yako. Si unajua yule ana mali,
Nakusikiliza. Ni kweli ndio.
kaacha nyumba, mashamba yale, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mimi nia na mazumuni nataka niwaite hawa wadogo zangu hawa, Pachito na Aisha, tukae tujadili kuhusu ile swala.
Kuhusu hizo mali.
Yeah.
Sio mbaya, ni jambo zuri, lakini zile mali mume wangu si za watoto wake.
Usiniambie za watoto wake, mimi dada yangu yule. We vipi bwana? Hebu wewe subiri kwanza mimi niwaite watoto. Pachito! Pachito!
Tam kaka.
Njoo mdogo wangu. Mwite na dada yako hapa mje huko. Na mazungumzo kidogo.
Wewe mwite mwenyewe bwana.
Njoo ukae huku tuzungumze. Mbona kwa jeuri jeuri mdogo wangu vipi?
Nakuja.
Fanya haraka bwana tuzungumze hapo tujadili.
Karibu.
Aisha! Aisha!
Abe.
Njoo.
Kuna nini kaka? Nakuja.
Njoo hapa, kuna nini vipi?
Nakuja.
Njoo hapa tuzungumze. Kwa ndio hivi mke wangu.
Sawa mume wangu.
Kaa hapa. Kakako yuko wapi?
Ipo ndani kwake.
Mbie aje haraka huko. Wewe Pachi. Pachi. Huyu mtoto naye ana mambo mengi huyu.
Mjeuri kwanza.
Nakuja.
Makundi haya mtoto huyu. Namwambiaga mimi kila wakati achana haya makundi.
Umemwita mara ngapi?
Anakula vitu vyake.
Pachi.
Mwambie aache mume wangu mdogo wako hivyo vitu anavyotumia.
Vipi pachi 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 pachi. Sasa kwambia nakuja, mbona kama hivyo tikeli zenu zero nyinyi?
Ndugu wangu sina kuita mimi hao.
Ah, sio kama hivyo blaza bwana. Mimi nishakwambia nakuja pachi pachi, unataka nini sasa? Kitu gani unachokitaka?
Wewe koloma tu, mimi ndo kaka yako.
Hata kama hiyo miayusho, hizo tikeli unazoletea sifuri, alafu mimi sifagilii. Wewe blaza respect.
Eh bwana kwanza sikiliza. Sikiliza, niachie mambo yako kiuni kiuni. Sawa? Sio wengine sio wauni kama wewe.
Baridi. Baridi.
Kuita kwangu hapa nia na mazumuni ya ndugu zangu na mke wangu hapo wote mkiwemo. Sawa? Kuhusu tatizo la dada yangu kule. Mkubwa yule marehemu. Unakumbuka akaacha kule nyumba, mashamba. Sawa?
Ndio.
Mimi hapa vile vitu ile nyumba nataka niichukue na yale mashamba nataka niyachukue.
Sikiliza kwanza kaka mkubwa, sikiliza kwanza.
Unachukuaje?
Sikiliza kwanza kaka mkubwa. Wewe unachukua ile nyumba kama nani?
Umesema?
Unachukua ile nyumba kama nani?
Unasema yani unaniambia mimi kama nani? Wewe unijue mimi kama nani?
Eh, unachukua ile nyumba kama nani? We kaka kwetu sisi. Alafu sikiliza, sisteri kule wakati anaondoka mazingira yake alikuwa na watoto ujue.
Wala watoto wana baba yao na baba yao.
Ah, sikiliza nikwambie, wewe ile nyumba kwanza haikuhusu.
Sasa kaka,
Alafu hiyo michongo unaletea michongo ya tamaa ujue blaza ujue. Alafu mimi sifagiliwa nini? Wale mimi wajomba zangu wewe. Si unajua?
yaani unachukua kuwalea na wale watoto au unachukua kwa mpango gani?
Eh, wewe unataka kuchukua ile nyumba kama nani wakati wale wote wakubwa wale wote wakubwa blaza ujue.
Sikiliza Pachi, nisikilize kwa makini. Mimi kakako ndo ninayezungumza. Sawa?
Ya wewe unataka kuzingua, unarusha, blaza unarusha.
Mimi ndo kaka yenu mkubwa. Wa kwanza dada yangu marehemu, wa pili mimi.
Nimezungumza hivi, nataka nichukue nyumba, nataka nichukue mashamba.
Wewe unachukua kama nani?
Yaani kaka wewe wale watoto wanakuangalia wewe mjomba wao, unasema ukaichukue, uichukue umiliki wewe, alafu wenzako wanaishije kule?
Cut.
Talking pose, talking pose, dada. Dada.
No, naongea kwa vituo.
Eh.
Aisha.
Sasa. Sijui mimi nikimaliza kuongea nawe unaongea, sawa?
Bosi wewe anatakiwa kwa sababu mimi ndo anamsikiliza huyo.
Au ukiongea nawe unaongea.
Okay, director.
Action.
Wewe kama nani blaza? Unajua unarusha afu wale pale si wajomba zetu, wale sisi wale wanetu. Angekuwa wewe kama mtoto wa kike ungekuwa na maziwa ingekuwa fresh, ingekuwa mama mdogo au mama mkubwa ujue. Alafu atakuleta hizo itikeli mimi sifagiliwa nini mjomba yake na stand vile vile yani. Yaani wanamaliza kama chizi. Kiutu uzima, unajua?
Pachi, bangi zinakutoa akili eh?
Sio bangi zinamtoa akili blaza, mimi nakwambia ukweli, wewe unarusha. Hiyo hapo unachorusha wewe unarusha masela, alafu mimi sifagilii ujue.
Shemeji.
Oh, kikao cha familia hiki. Wewe kinabo kaa tulia. Sikiza nikwambie hiki kikao cha familia.
Uangalie Sawa shemeji, lakini uangalie
Kaa tulia. Oa nuna, nuna. Kikao cha familia hiki.
We mtoto nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Sawa? Mimi ndio mkubwa niliyobaki. Nasema hivi, ile nyumba nitaichukua na mashamba nitayachukua kwa vyovyote. Wale watoto wana baba yao na wana urithi wao. Vile vitu vya marehemu dada yangu mimi. Sio, umenielewa vizuri? Wao hawana mamlaka pale.
Subiri nikwambie blaza, wewe unasema utachukua yale mazingira? Tutaona, mie nipo wewe upo. Unalingia unachukua ushe wako wewe. Sikiliza nikwambie, hapo tutangulia na masimba afu itakuwa shiga na baridi tinge ni taa, unajua? Yaani utamaliza kama chizi muda wenyewe hapo wenyewe. Nyumba sio yako na uchukui. Ile nyumba ya watoto. Afu mimi kama mjomba lazima ni stand. Afu shiga na baridi.
Kwa hiyo unaondoka au sio?
Oa, mimi blaza nishakwambia.
Unaondoka eh?
Nishamaliza.
Ndio mdogo wako.
Aisha. Aisha.
Kaka.
Umemwona kakako?
Ndio nimemuona.
Umenielewa nilichokuelekeza wewe?
Lakini yupo sawa. Kwa nini uchukue sasa kaka? Angalia. Kule dada ana watoto, ana mume. Wewe si ndo mjomba wao? Si ungewasimamia? Tena wewe unataka uchukue, ina maana hao sasa tunawafilisi. Au unawachukua?
Kumbe nawe una akili kama kakako eh?
Hapana. Sio kama sina akili. Wewe ushafikiria wale watoto, chukulia ndo wewe umetangulia mbele za haki, dadako yule yupo. Watoto wako huku wapo. Au hata sisi tulikuwa tunakaa na wewe hapa. Umetangulia. Akifanya hivyo wewe kule unajisikia vizuri kwa kuzimu ulipo.
Sawa, nikuulize swali.
Ndio.
Wale watoto wana wazazi wao hawana wazazi wao?
Mzazi wa kwanza dada yako. Mzazi wa pili si baba yao. Kwani dada yako alitafuta peke yake hizo mali?
Sawa sawa. Maswali na majibu. Wao baba yao kule wakifa, mimi naenda kuchukua urithi kwao? Wale watoto.
Wewe sasa wewe unaendaje kuchukua?
Jibu ni kwamba haiwezekani, si ndio?
Haiwezekani. Ndio.
Aliyekufa dada yangu mimi. Kwenda kuchukua mimi mirathi kule mimi ni lazima.
Yaani mimi nachoona kaka wewe hapo yaani wewe ni tamaa tu imekupata na sijui nani kakudanganya. Muda wote ulikaa vizuri tu, sijui sasa hivi umekuwaje. Nani kakudanganya sijui.
Vipi ndugu yangu, mbona simu nyingi hivi? Mpaka naogopa. Mimi nikajua labda nitakuta hata na matatizo.
Yaani wewe mshenzi wewe, mpaka usiku uje ukute humu kuna msiba.
Msiba?
Kaka yako anaumwa.
Hebu ngoja kwanza nichukue kiti.
Fanya uje. Njoo.
Kilichomsibu?
Hujui kama kaka yako anaumwa?
Mimi sijui, ndio maana nimekuja.
Au hujaambiwa?
Aniambia nani sasa? Mimi na ndugu akuniambia zaidi yako wewe.
Sasa kama hujapata taarifa, habari ninazo. Peleka taarifa nilizonazo, kaka yako anaumwa.
Na anaumwa nini?
Anaumwa ugonjwa wa moyo.
Huo ugonjwa umemwanza lini?
Nahisi siku sio nyingi sana. Sasa ile dogo na kubwa nilokuitia
Hem, subiri kwanza. Shoga yangu, hem subiri kidogo, nipo hapa nyumbani na kikao na kupigia. Ehe. Kubwa nini shoga?
kubwa kuliko. Sasa kakako anaumwa.
Ndio anaumwa.
Umewaza nini?
Asa mimi hapo nitajipanga nini dadangu?
Mdogo wangu, ngoja nikwambie.
Mchango.
Unajisaulisha kama sisi tunakaa nyumba za kupanga.
Najua kama tunaishi kwenye nyumba za kupanga.
Vo, hujafikiria chochote?
Mimi hapo hata sina cha kufikiria, labda uniambie wewe mkubwa wangu.
Dada, tufanye mapema. Ana mali ule mwenzio.
Hasa mali zake si nini zinanihusu nini? Wakati unajua kabisa ana watoto wake.
Kumbe wewe kama hujielewi kumbe. Kwa mimi nachoongea hapo namaanisha nini?
Dada, mimi sikuelewi.
Ya Mungu, mdogo wangu akili imelala wewe. Sasa mtu anamshambua anaumwa maradhi ya moyo anajifia kesho kutwa. Unashindwa nini tufanye mpango tupate vya kwetu mapema?
Wewe utajisikia vizuri yani pa mzazi wako kafa pa mali ya baba yako achukulie mtu mwingine. Wewe unajisikiaje?
Dada, dada. Sasa watoto watatuzuia nini nawe?
Labda ulikuwa unataka tufanye mpango gani?
Kwanza nataka kujua ana hali gani. Tukishajua tu ana hali gani, ndio tuanze kupiga bomu letu. Shauri yako. Cheka.
Jamani, staajabu ya Musa utaona Firauni.
Cheka sana.
Yaani mwenzako atafute vitu vyake, atafute mambo yake, wewe usubiri mwenzako aumwe ukachukue vitu vyake wakati ana watoto wake.
Utakuja kunikumbuka. Umeanza.
Mwenzangu mimi siwezi.
Baadaye nikijigawia changu sio kaanza kusema oh dada nina shida.
Kikifika mikononi tutakitumia wote. Mimi mwenzako mambo siyawezi.
Na nani? Tushirikiane. Kaka akisha maliza shughuli. Watoto nao wale dakika mbili.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nakusikiliza wewe na nasubiri mwongozo wako.
Usijali mdogo wangu.
Wewe ukishaona mambo yako yametiki utaniambia, lakini yakikurudia mimi sipo.
Mimi nakuelewa.
Fanya, ukishafuatilia, ukishaona kama iko sawa anafanya nini, utaniambia. Au mimi wewe ndo utaniongoza. Lakini mwisho wa siku akikuja kurudia usiniambie.
Kila kitu mimi.
Kwanza tunakula nini?
Nenda humu ndani bandika maharage. Apike.
Ngoja kwanza nije niongee na shemeji yako.
Ndio unaondoka?
Nakuja.
Kumekucha. Mdogo wangu.
Be dada.
Nilitaka tuje tuongelee huko nje.
Niambie.
Sasa mdogo wangu,
Be dada.
nilichokuitia hapa tuzungumzie hapa.
Dada jamani, uchoki.
Unakumbuka ile swala nilokuambia?
Yaani dada hata uchoki.
Lile swala sitaki kulifumbia macho. Sitaki kabisa. Sasa inatakiwa sasa hivi mimi na wewe tuwe kitu hichi kimoja. Au unataka kunikimbia dadako?
Lakini dada, kaka si ana watoto yule. Kaka.
Swala la watoto mniachie mimi. Swala ya maana kuna sehemu mimi nishapata pa kuanzia. Unaelewa?
Mimi sijakataa kwa upande wako. Shida naogopa.
Unaogopa nini?
Wewe ni kama hatari.
Mimi sishakwambia. Wewe usijali.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa, lakini fanya mambo yako, maliza. Ukishaona yametiki ndio utaniambia.
Wala hata usijali mdogo wangu. Swala la hati si la nini niachie mimi. Mimi nitahakikisha kabisa mpaka tunapata hati.
Sawa, lakini kauli mbiu yangu ni yakikufika hapa, shoga yangu mimi sipo.
Cha uoga wangu huyo.
Aka sitaki mibalaa. Baadaye ndugu sitaki.
Aya mdogo wangu niko ndani.
Haya.
Aya. Mwanangu.
Be.
Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Naendeleaje?
Poa.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na shida na wewe.
Sawa.
Nilikuwa na maongezi na wewe, lakini mimi siwezi kuongelea hapa, twende kwangu.
Sawa shangazi.
Niambie unaendeleaje?
Niko poa
Kabisa. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kaa hapo kwanza nikuletee mkeka.
Asante.
Karibu. Karibu mwanangu.
Asante shangazi.
Mwanangu, mimi nilichokuitia hapa, babako anaumwa.
Be shangazi.
Haya, huko kasema nini?
Hajasema chochote baba.
Vipi kuhusu mali zile amewagawia labda?
Mimi kuhusu mali hata sijui, anajua mwenyewe baba.
Mwanangu, hakikisha unapata mali. Wewe ni mtoto wa mwisho, watakuzidi wale. Unanielewa mwanangu?
Sasa mimi nitafanyaje shangazi?
Wewe pambana upate mali. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya mwanangu, karibu.
Aya, asante. Aya, mi naenda shangazi.
Haya mwanangu, hatujapika hata.
Wala usijali shangazi.
Haya, karibu tena.
Aya, bye bye.
Msalimie baba eh?
Sawa.
Haya.
Ya, mke wangu na muda chai.
Eh, mume wangu.
Ah, okay, sawa.
Karibu chai. Wifi, karibu chai.
Sawa sawa.
Maji.
Nataka maji, hujala kitu chochote, nataka maji.
Taweza hawa watoto?
Kwa kisayansi tunywe maji kwanza.
Mke wangu niambie.
Ah, safi mume wangu. Za mizunguko.
Mzunguko mke wangu, namshukuru Mungu. Tumerudi salama, lakini sasa hivi biashara nazo zimekuwa zina changamoto
Ni kweli, lakini ibidi tupambane nazo hivyo hivyo.
sana. Yani vipi hapa lakini?
Ah, hapa nyumbani salama kabisa.
Ndio.
Wote wazima, tunashukuru Mungu.
Msela afu baridi safi na sanga ting tang. Utawala yenyewe hapa yenyewe utawala wa manyani, si unajua? Chukua mazingira kwanza, ingia ndani mwanangu.
Mdogo wako anakuwa na adabu.
Oa vipi familia? Uhakika? Shega hapo yenyewe.
Wewe Pacha, hebu njoo hapa kwanza.
Nakuja.
Njoo hapa, njoo. Mtoto ana adabu kweli huyu?
Nakuja mkubwa.
Adabu hazitoi wapi?
Hebu njoo hapa kwanza Pacha.
Mume wangu, mibange hiyo.
Vipi blaza, mbona kama hivyo? Vipi kwani?
Una adabu shemeji.
Vipi? Oa vipi? Oa sisteri, uhakika?
Fresh kaka.
Chama wewe, we familia yangu kabisa, yaani wewe familia yangu. Yaani wewe uhakika ni kinda ponda, si unajua?
Wewe mtoto, hebu subiri kwanza.
Blaza vipi? Mbona kama hivyo? Nipo na mazingira yangu, wewe vipi blaza?
Yaani unakuja hapa unapita tu ndani na mgeni wako. Wewe una adabu kweli mtoto wewe? Unaingia naye ndani, usalimii, umetukuta sisi tuko hapa.
Nuna. Wewe una adabu?
Wewe unajielewa kweli wewe?
Wewe adabu una? Wewe adabu una? Kwa hiyo nyumba tunapangiana sasa hivi hadi vitu vya kufanya. Vitu vya kufanya tunapangiana? Sikiliza, wewe mwenyewe adabu huna kama mkubwa. Yaani hapo wenyewe ting tang baridi. Si unajua? Oa familia. Shega, chama wewe. Sikiliza nikwambie. Blaza, sijui nikwambie, hii hapa nyumba ya familia, mimi na wote wapangaji, yani ting tang. Si unajua hapo wenyewe? Safi.
Wewe unapita hapa, sisi tuko hapa. Unapita tu hapa na mtu wako anaingia ndani humu, huna salamu, huna nini, ndo adabu hizi ndio?
Nije na pasipoti?
Nataka kusalimia gundue nini kwa mfano?
Nije na pasipoti?
Na wewe unaungana kaka yako kwa upumbavu anaofanya.
Nije na pasipoti?
Jamani.
Sikiliza, afu sikiliza uchula wako mwambie hiki kikao cha familia. Wewe nani sifolena wewe?
Mimi mwenyewe mwanafamilia.
Au unataka nani kakuvetengo?
We mtoto adabu kumbe una wewe.
Sikiliza nikwambie blaza, mimi mdau hapa naenda kumeng'enya. Si unajua? Naenda kula vitu vyangu materengo.
Aya kaka.
Oa familia, chama wewe, si unajua?
Uzuri ya nyumba choo kama sheria.
Uhakika. Humu tu.
Kumbe naye wifi akili una wewe eh?
Ai jamani. Sasa kwani kuna tatizo gani?
Una tatizo gani? Hujaona tatizo hapa?
Tunasema tu kweli, uzuri wa nyumba ni choo.